Sasa mimi naelekea wapi haki ya Mungu? Mungu wangu. Angalia imeshaanza kuwa na jioni. Sasa mimi naelekea wapi? Kaka samahani. Shikamoo.
Mara hapa habari yako.
Unaona eh? Kuna bodaboda amenileta mpaka hapo. Sasa mimi ameniambia nimsubiri na nilikuwa naenda kwa dada yangu. Sasa mimi bodaboda mpaka sasa hivi hajarudi na kwa dada yangu sipafahamu.
Sasa wewe kwa dada yako ndio upajui au?
Kwa dada yangu sipajui, mimi ni mgeni.
Na huyo bodaboda amekutoa wapi?
Mimi nimetoka stand, nimeshuka na gari. Kwa hiyo amenipakiza nikamwambia tunaenda kwa dada yangu. Nilipofika hapa akaniambia nisubiri eti pikipiki imeisha mafuta. Ameenda hajarudi mpaka sasa hivi na muda si unaona sasa hivi ni jioni. Sasa mimi nafanyaje?
Ogu na mgwamu ogu. Ha. Agwamu mkazi mbwenu. Kwa hiyo sasa wewe dada, ina maana hapa wewe yani kwa dada yako upajui kabisa, umetoka huko wapi? Huko huko ulikotokea. Mbona unazungumza Kiswahili Kiyaya ukijui kabisa?
Nimetokea Geita. Lakini kaka sasa nimeshakueleza.
Ni sawa, umeshanieleza. Kwenu kako nazi. Sasa mimi naona hivi vya machozi huviache hapa, umefika kwa sababu wenda hii ni bahati. Wa bodaboda wewe hujui alipokwenda na amekuacha hapa, na bodaboda kama amekuacha hapa, huyo umuoni tena. Huyo amefanyaje? Ameondoka.
Kwa
Mimi nilikuwa naona kitu cha kufanya, twende nikupe ka kinywaji, kwa sababu umenikuta hapa, nilikuwa naenda kwenye weekend hapa. Twende upate ka kinywaji, ukitoka twende kwangu. Mimi nikuoe.
mimi kuolewa hamna.
Kuolewa hamna gani? Wewe twende nikuoe. Kwa sababu ndiyo msaada mimi ninaouona. Nimekukuta unatangatanga.
Mimi kaka mimi kuolewa hamna.
Sasa unafikiri mimi nina msaada mwingine? Sina msaada mimi. Kama hutaki kuolewa na mimi hapa, ningeenda nikakupiga ka kinywaji pale kuyina, na bahati nzuri leo ni weekend, tukaenda kufunga ndoa nyumbani. Jibu la mwisho. Niko serious, mimi nakuoa hapa. Huyu ni mjinga huyu. Toa jibu. To, eh?